Naam, tumerudi tena mara baada ya mapumziko mafupi na tupo katika Kijiwe cha Bundes sasa. Kijiwe cha Bundes kwenda kuzungumzia ligi kuu ya pale nchini Ujerumani pamoja na Liga, ligi kuu ya pale nchini Ufaransa. Na sasa tunabadilika kidogo, tunaungana naye Abuuyusuf katika taarifa za mitandaoni ambaye ametuandalia huko, lakini pia yuko hapa Plodi Mpambo pamoja na Ayubu Hinjo ambao mara baada tu habari za mitandaoni ama taarifa za mitandaoni, basi tutabaki na Ayubu Hinjo pamoja na Plodi Mpambo katika kudadavua zile habari za Bundes pamoja na Liga. Abu, naona umefika kama kawaida na iPad yako imejaa mambo mazuri.
Kabisa.
Bwana.
Unajua tena ndo muda wenyewe huo.
Ndio muda wenyewe
Muda wa kujua yaliyojiri
yaliyojiri.
Vijana hapa washang'ang'ania sana niwepo kwenye dawati lao.
mtandaoni.
Afu wako makini.
Tuko makini kufuatilia, unajua.
Mimi namuelewa kwa nini Inja anataka niwepo.
Za Kiingereza.
Kwanza wote Manchester. Wote Manchester.
Washindi.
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 Usiseme Manchester, sema washindi.
Wote washindi.
Joto la Afrika kuna mmoja sio mshindi basi.
Hatari. Bana Ulamaa, mimi nianze kukuchambulia ama kukudondoshea yale ambayo tumekusanya ambayo yamejiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hapa tutaanza na ukurasa rasmi wa Tan Football ama TFF ama unaweza ukaita shirikisho la soka hapa Tanzania, ambao wanatuwekea habari picha inayohusu rais wa shirikisho hilo Wallace Karia ambaye alikuwa katika picha pamoja na washiriki wa kozi ya CAF B diploma inayofanyika katika ukumbi wa mikutano ya kituo cha ufundi cha TFF kilichopo Mnyanjani huko Tanga. Na miongoni mwa watu ambao utawashuhudia hapo Ulamaa, namuona kocha wa Azam FC yupo pia Kale Ongala, lakini naona pia naona makocha wengine wakiwepo, Agrey Morris naye yupo katika jopo hilo.
Kali.
Yupo Abdi Kasim Babi, yuko pia Nizar Alfan namuona, yupo Mgosi na wengine wengi katika picha hiyo ambayo inaonekana hapo wakiwa na
Babi.
Yule wa mbele pale, yule dada pale, yule kocha msaidizi wa Simba, Simba Queens.
rais wa shirikisho la soka. Ni mkufunzi
Simba Queens.
Simba Queens.
Mchezaji wa zamani wa soka la wanawake Twiga Stars. Amecheza kwa mpaka nje, amecheza kwa kiwango cha juu sana.
Na nafikiri ni mwanamke pekee katika jopo lile ambao kama anavyoonekana hapo.
Jina kidogo limetoa. Yes.
Sawa, unakumbuka kuwa na taarifa kuhusiana na timu zetu za Majimaji pamoja na Tunduru Korosho ambao tulileta hapa Jumatatu
Yeah.
Yes.
tukiwaomba wadau basi wajitokeze waweze kuzisaidia timu hizi, na miongoni mwa wadau ambao walijitokeza ni Erasto Nyoni, mchezaji wa Simba ambaye yeye kuna taarifa ambayo imeandikwa katika ukurasa wa soka 360 ambapo alitoa kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya timu ya Majimaji kuiondoa hapa Dar es Salaam kuelekea huko nyumbani ambako ilitakiwa irejee. Viongozi walikuwepo pamoja na wachezaji takribani watu 10 ambao walikuwa wamekwama hapa Dar es Salaam. Erasto Nyoni akifanya jambo la maana kweli kweli kama mwanamichezo. Lakini harakati hazijaishia hapo, pia wadau wanaweza wakajitokeza pia kwa timu kama ya Tunduru Korosho nayo kuikwamua ambapo imekwama, lakini na timu nyingine ambazo zinakwama katika ligi zetu mbalimbali ikiwemo hasa ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili ama unaweza ukaita Championship pamoja na First League kama zinavyofahamika hivyo. Sawa, tuondoke hapo. Miongoni mwa taarifa ambayo ilitusukuma tuweze kutoa taarifa hiyo kuhusiana na wadau ni kuhusiana na zile milioni 5 za mama ambazo zinakwenda kwa vilabu vya Simba na Yanga. Jana katika kipindi cha Mshike Mshike alikuwepo hapa msemaji wa serikali Gerson Msigwa ambaye tulikuja alizungumza na Fatma Abdallah Chikawe katika kipindi cha Mshike Mshike, na miongoni mwa nukuu ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa Azam TV Sports ni kwamba serikali iliumia sana ambapo pale ambapo fuko lao lilirudi pasina kuguswa katika mchezo wa Simba na Raja, na wenyewe wanasema kwamba wanajipanga kila mchezo, hata magoli 10 yafungwe mzigo utatolewa pale pale.
Na kweli tumeona kwa sababu Yanga wamepewa wamefika tu chenu hiki hapa.
Pale pale mzigo ukatoka.
Bwana hicho hapo. Mambo gani kusubiri?
Hakuna mbambamba. Chenu hiki hapa.
Hamna mambo mengi
Sawa na zile
Hakuna mambo mengi.
kuzunguka zunguka.
nani mechi imeisha hapo hapo.
Hapo hapo mzigo unapewa.
Hiyo.
Sawa, hilo ilikuwa ni nukuu ya Gerson Msigwa ambaye ni msemaji wa serikali kama ambavyo anafahamika hivyo. Sawa. Yanga kupitia ukurasa wao wa Instagram walitokea ratiba ya mwezi wa tatu ambapo wana michezo minne kama ambavyo unaishuhudia michezo hiyo. Tutaanza na mchezo wa ASFC ama unaweza ukaita Azam Sports Federation Cup, watakuwa na Polisi Tanzania ni hatua ya 16 bora tarehe 3 kwa maana ya kesho kutwa, lakini mchezo mwingine utakuwa dhidi ya Real Bamako utakuwa ni tarehe 8 Machi. Huo ni mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Mchezo mwingine utakuwa ni tarehe 12 Machi watakutana na Geita Gold, ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, na mchezo mwingine wa mwisho kwa mwezi huu watakutana na USM ama unaweza kuita US Monastir tarehe 19 ya Machi mwaka huu. Hao ni Yanga kupitia ukurasa wao huo wa Instagram, lakini hawajaishia hapo. Kuna Simba pia tutawaangalia na wenyewe wametoa ratiba yao mapema leo asubuhi ya mwezi wa tatu kama inavyoonekana. Watakuwa na mchezo kesho, utawakutanisha dhidi ya timu ya African Sports kutoka kule Tanga. Huu ni mchezo wa hatua ya 16 bora ya michuano ya ASFC ama unaweza ukaita Azam Sports Federation Cup. Tarehe 7 ya March Simba watakuwa nyumbani dhidi ya Vipers. Huu ni mchezo wa ligi kuu ya mabingwa Afrika. Tarehe 11 March Simba watakaribishwa na Mtibwa Sugar. Mchezo huo utachezwa huko bila shaka Manungu Turiani Morogoro. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, na mchezo wa mwisho kwa mwezi March watacheza tarehe 18 watakuwa dhidi ya Horoya hapa hapa Dar es Salaam, na mchezo huo utaushuhudia pia kupitia chaneli zako pendwa za zilizopo katika kisimbuzi cha Azam TV. Bila shaka ZBC2, UTV ni sehemu ambayo unapata michuano hii ya Afrika. Na deni hapo? Tuna deni.
Uko sawa sawa. Deni Tuko vizuri.
Tuko sawa sawa. Sawa. Tukisalia hapa hapo kwa timu zote mbili, Yanga jana walipokea kitita chao cha shilingi milioni 5 kutokana na bao ambao walilifunga huko dhidi ya Real Bamako Mali. Na katika ujumbe wao Yanga wanasema tumepokea kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa goli moja ambalo lilifunga ugenini kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la CAF dhidi ya Real Bamako na kufanikiwa kupata sare ya bao 1-1. Hivi sare ni mafanikio?
Kwa ugenini? Umechukua alama moja?
Ugenini kwa mpira wa Kiafrika sare ugenini ni mafanikio.
So Yanga ndo alilazimishwa, maana Yanga alikuwa anaongoza.
Yanga alilazimishwa sare. Lakini kwa
Yanga kalazimishwa. Sababu alikuwa tayari
yes ndo alitangulia.
Kalazimishwa sare.
kashachukua chake anaondoka nacho, ndo kaambia hapana, huwezi kuondoka.
Kaambia hapana bwana. Kaambia tuachie hata moja hapa.
Sawa. Sawa. Kulikuwa na taarifa juzi kuhusiana na rais wa heshima wa klabu ya Simba ambaye alimteua kwa mara nyingine Abdallah Salim Try Again kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu hiyo kwa upande wa mwekezaji, ambapo jana pia aliteua baadhi ya wajumbe wa bodi hiyo akiwemo aliwataja hapa Rashid Shangazi, huyu ni mbunge, lakini alikuwepo Rafael Chegeni na yupo bwana Zulfikar Chando miongoni mwa watu ambao wameteuliwa na Hamza Johari ambao wanaungana na wajumbe wengine waliochaguliwa na Simba Sports Club kuunda ile bodi ya wakurugenzi wa Simba. Huyu ni Mohamed Dewji mwekezaji pamoja na rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club. Waswahili wanasema hutaki kujieleza sana.
Hutaki kujieleza.
Wewe ukishakosea usijieleze sana. Wewe jipange afu urekebishe kosa. Sasa David Alaba, nafikiri jana mmeona mitandaoni pia mchezaji huyu wa Real Madrid alikosea kwa mujibu wa mashabiki wa Madrid.
Yes.
Japo mimi nilimuelewa. Sawa. David Alaba kwa sababu yeye ni nahodha wa timu ya Austria, yeye alimchagua mchezaji Lionel Messi kuwa mchezaji bora kwenye zile tuzo za FIFA ambazo zimefanyika juzi, na Messi alishinda bila shaka kama mchezaji bora.
Lionel Messi
Sasa Alaba yeye alimchagua Messi, lakini Alaba kumbuka ni
Lionel Messi
ni mchezaji wa Madrid.
teammate wa Benzema ambaye ndo alikuwa ni mshindani wa Messi.
wa Madrid.
Kwa kuleta picha nzuri kwa mashabiki wa Real Madrid.
Wa Real Madrid.
Na David Alaba mwenyewe alijieleza hapo akisema kwamba kura hiyo sio kwamba anaitoa yeye, ni timu nzima inaungana, makocha na nini wanatoa hicho kitu kuhusiana na swala hilo.
Timu nzima yani. Okay. Na hiyo tu
Kwa hiyo alikuwa kaomba
msamaha.
hakuwa anaomba msamaha, alikuwa anaeleza tu. Sawa. Sky Sports kupitia ukurasa wao wa Twitter wametupa ratiba kuhusiana na Bahrain Grand Prix ambayo itafanyika Jumapili hii. Unaiona hapo Ijumaa, kwa maana ya Ijumaa tutakuwa na mazoezi hapo, lakini Jumamosi pia mazoezi pamoja na qualification. Qualification sio kwamba unatafuta timu ambayo itaqualify, hapana, unapanga zile safu, nani atakaa wapi, nani atakaa wapi, zile timu zote 10 ambazo zinashiriki michuano hiyo ya Formula 1. Sasa Jumapili ndio itakuwa Grand Prix yenyewe ya Bahrain, na nikuibie tu siri bwana, kuna channel moja ukikaa karibu na mitandao yangu utakwambia huko kwenye kisimbuzi cha Azam TV utaishuhudia michuano hiyo ya Formula 1. Tumalize na Jose Mourinho ametolewa kwa mara ya tatu katika michuano hiyo ya Serie A akitolewa kwa kadi nyekundu. Hii ni mara ya tatu msimu huu.
Amekiri kwamba atafuata hatua za kisheria kupinga uamuzi huu kwa sababu mara ya tatu hii ni pigo kwake, lakini yeye atachukua hatua za kisheria na ni habari inayosambaa sana kwenye mitandao.
Yeah, huyo ni Jose Mourinho.
Ndo hapo hapo anasema Mourinho anapokuwa Mourinho.
Huyo ndo Jose Mourinho.
Amepigwa jana. Timu yake imepigwa jana.
2-1.
Cremonese walikuwa wanacheza nayo.
Yeah, Cremonese.
2-1.
Kazi ipo.
Bwana, mimi ndo nimemaliza hivyo. Lama naitwa abuuyusuf. Mitandao yetu ya kijamii ni Azam TV Sports kwa Instagram, ama kule Facebook andika hivyo. Twitter tunafahamika kama Azam TV TZ. Na waacha hapa na Kijiwe cha Bundes.
Asante sana Abu kwa kile ambacho umetuletea hapa, na watazamaji wetu bila shaka wameenjoy viwanjani, na sisi bado tunaendelea na gurudumu la viwanjani. Akiondoka hivyo abuuyusuf.
Azam TV, burudani kwa wote.